Mwanakondoo ameshinda, tunasema tumfuate. Tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi kufika hapa Namtumbo, lakini nimefurahi pia kuwaona waliohudhuria wakiwemo vijana wengi, na nina ujumbe mfupi kwa ajili yenu kabla ya mwenyekiti Tundu Lissu hajaongea. Na huu ujumbe naomba niuwasilishe kama ifuatavyo. Kwa wale ambao mnafuatilia sana historia ya ukombozi wa taifa la Wayahudi la Israeli, waliteswa Misri miaka mingi sana, wakakombolewa na Musa. Baadaye wakateswa tena na Wafilisiti, wakawa wanakombolewa na kina Gideon. Lakini baadaye Waashuru na Wababeli Wakaldayo wakawatesa tena na kuwanyanyasa zaidi. Katika kipindi hicho kulikuwa na upungufu wa watu wa kuwatetea na kuwapigania. Watu wengi walikuwa wanaogopa. Alikuwepo kijana mmoja ambaye alikuwa hana aiba nzuri ya kiukoo, naye huyu ni Nabii Yeremia. Watu walimdharau, lakini neno la Mungu likamjia na kusema, Yeremia, usiogope, usije ukasema mimi ni mtoto, maana mimi nimekuita, nimekunyanyua, nimekuinua kusudi uweze kubomoa mifumo yote ya ukandamizaji, kusudi uweze kuangusha na kuteketeza kabisa uonevu na ukandamizaji kwa ajili ya watu wangu Israeli. Na baada ya hapo uweze kujenga na kustawisha mifumo ya haki. Utaisoma hii katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Katika historia ya ukombozi wa Afrika Kusini, watu wa Afrika Kusini walipata uhuru miaka mingi kutoka Waingereza, lakini waliibuka utawala wa watu wachache ukaanzisha siasa ya ubaguzi wa rangi. Waliua watu, walitesa watu, walinyanyasa watu. Akina Nelson Mandela walifungwa kifungo cha maisha. Kanisa lilifika mahali likaogopa kusema. Baadhi ya viongozi wa makanisa na makanisa makubwa walithubutu hata kusema ubaguzi wa rangi ni mpango wa Mungu. Ndivyo inavyokuwa pia katika nchi zote ambapo ukandamizaji unapoingia. Viongozi wa dini wanafika mahali kuanza kuubariki ukandamizaji na kuombea ukandamizaji udumu milele. Mungu alimuinua katika mazingira hayo askofu mkuu wa kanisa la Anglikana anaitwa Desmond Tutu. Wakati Nelson Mandela na wenzake akina Walter Sisulu wamefungwa maisha, Desmond Tutu aliinuka pamoja na watu wa Johannesburg na Soweto na kuendesha maandamano, na hatimaye utawala na ubaguzi wa rangi Afrika Kusini ulidondoka, ulianguka, haukusimama tena na haujasimama tena. Sema amina. Hapa Malawi jirani, watu wana mtumbo wengi hapa, wengine hapo wajomba zenu wako Malawi. Miaka ya 80 na 90, miaka ya 80 kuanzia 70 na 80 uliibuka utawala wa kiimla wa kidikteta chini ya Ngwazi Kamuzu Banda. Ulikuwa ni utawala wa kidikteta, wanawake akienda kumwimbia Kamuzu Banda, mume akiuliza anapotezwa. Hali ya kupoteza watu haijaanza sasa hivi, ilianzia kule Malawi. Kanisa liliungana wakaandika waraka wa kichungaji. Baada ya waraka wa kichungaji kusambaa nchini Malawi, utawala wa dikteta Kamuzu Banda ulianguka, haukusimama tena. Sema amina. Kule nchini Kenya kulikuweko pia na ukandamizaji. Wakati wa Rais Moi, viongozi wa kanisa waliinuka. Wakati wa Rais Moi, viongozi wa kanisa waliinuka, walisimama mstari wa mbele, wakiwemo maaskofu wa kanisa Katoliki, kanisa ya Kianglikana na makanisa mengi ya Kipentekoste. Walisimama imara, hatimaye Kenya wakaandika katiba mpya. Kenya sasa ni demokrasi, sema amina. Lakini kwetu hapa Tanzania nina habari njema, lakini pia kuna habari ya kuhuzunisha. Nianze na habari njema kwa ufupi sana ya kwamba katika miaka 1924 mpaka 1953 Watanganyika wakaungana kwa ajili ya kudai uhuru kutoka kwa serikali ya Kiingereza. Wakaanzisha chama cha Tanganyika African Association, lakini bado milango ilikuwa ni migumu. Julius Nyerere amemaliza masomo yake, anafundisha katika shule ya missionary ya Pugu. Alitokea padri mmoja wa kanisa Katoliki alikuwa anaitwa Father Walsh. Akamuita Nyerere, akamkalisha kitako, akampa siri ya kupata uhuru bila kumwaga damu. Baada ya hapo Mwalimu Nyerere akajiuzuru kufundisha Pugu, ndipo akaanza kuzunguka huku Namtumbo alipita huku. Azunguka nchi nzima kuwaunganisha makabila mbalimbali kupata uhuru chini ya TANU. Akaenda mpaka Umoja wa Mataifa UN kudai uhuru. Tanganyika ikawa ni nchi mojawapo na ya kipekee kusini mwa jangwa la Sahara iliyopata uhuru bila kumwaga damu. Kanisa lisimama kwa nafasi yake kwa sababu viongozi wa kanisa walitoa barabara njema kufikia jambo hilo. Sema amina. Baada ya hapo tukawa huru na mambo hivi karibuni yakaanza kubadilika. Kwa mara ya kwanza Tanzania tukaanza kushuhudia watu wanaanza kutekwa, watu wanauawa. Wakati wa uchaguzi, uporaji wa uchaguzi unaendelea. Mwaka jana wakati wa serikali za mitaa watu waliuawa 4. Misenyi mgombea mmoja aliuawa, Singida mgombea mmoja aliuawa, Dar es Salaam mgombea mmoja aliuawa, na hata huku Tunduma mgombea mmoja aliuawa. Hii ni kanda ya watu wanaotekwa na kupotezwa wasijulikane walipo. Ushenzi wa namna hii sio sehemu ya mafundisho ya neno la Mungu. Sema amina. Sasa hao watu wanapouawa, wachungaji wetu ndio wanaenda kuendesha ibada za maziko. Kanisa linabeba mzigo wa watu ambao ni yatima. Wajane imekuwa sehemu ya mzigo wa kanisa. Sisi viongozi wa dini hatuwezi kuwa wanafiki tukasema kwamba mambo yako hivi, yako shwari, kumbe yako shwari. Ni vizuri tukasimama imara kama kanisa kuvunja kabisa mfumo huu wa kuua watu na ushenzi wa kuteka watu, ili nchi yetu iweze kutawalika vizuri. Hatuwezi kusubiri mpaka watu waanze kuuana ndio tupo tuje na majoho yetu kuanza kusuluhisha. Pale Kongo hali iliharibika. Maaskofu wa kanisa Katoliki walipoingia barabarani ndipo Rais Kabila akasalimu amri. Sasa tunataka tuwe sehemu ya kuleta mfumo mzuri wa utawala katika nchi hii. Ujumbe wangu popote ninapokwenda nchini Tanzania sasa ni kuhamasisha Watanzania tuungane kwa pamoja, tuandike katiba mpya na tuunde tume huru ya uchaguzi ambavyo vitazuia ushenzi wa kuteka watu, ushenzi wa kuua watu na maovu yote yatakwisha. Sema amina. Sasa kama unaamini, nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unaishi na kumiliki milele. Tumefika hapa Namtumbo, unajua maisha ya watu wako wa Tanzania, lakini hali iliyopo sasa hivi, watu wanauawa katika nchi hii, watu wanatekwa katika nchi hii, watu wanapotezwa katika nchi hii, hakuna mtu wa kusema. Lakini mifumo yetu ya utawala ni mifumo mibovu, mifumo ya ukandamizaji, mifumo ya uonevu, mifumo ambayo inaruhusu mauaji na hakuna anaweza kuwajibika. Nasi tunasimama kama zamu, kwa zamu yetu, kama alivyosema Nabii Yeremia, kuangusha, kubomoa na kuharibu kabisa mifumo yote ya ukandamizaji na kuamsha upya, kujenga na kustawisha mifumo ya haki. Yeyote atakaye haribu utaratibu huu akafezesha katika jina la Yesu, sema amina. Yeyote, kiongozi yeyote, au akuchaguliwa au akuteuliwa, atakayeamrisha majeshi yetu kwa ajili ya kuteka, kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kuua Tanzania, akafezesha yeye na ukoo wake katika jina la Yesu, sema amina. Na ufungua mkutano huu katika jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, amen.
Amen.